Ili uwe wa kwanza kupata taarifa na trending zote, bonyeza sasa neno subscribe na kisha alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini. Mama wa Zuchu, bibie Khadija Kopa, amefanikiwa kufanya interview na Maimartha Jesse na akaweza kuthibitisha kwamba binti yake ameweza kujifungua na amejifungua mtoto jinsia ya kike. Hiyo imekuwa bahati na heri kubwa kwa familia yao, lakini kubwa hasa ambayo ni kwamba inaendelea ni kwamba kidogo kumekuwa na sintofahamu kutokana na kutokuwa na ushirikiano mzuri kati ya mama wa Diamond Platnumz pamoja na dada yake kwa maana ya Esma Platnumz. Sasa ikoje? Niko hapa kukufahamisha na kukuhabarisha kubwa zaidi. Kabla hatujaendelea, kumbuka tu kusubscribe katika akaunti yetu, lakini pia pamoja na kubofya hiyo alama ya kengele ili ujihakikishie kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila notification pamoja na update mpya hapa hapa Bongo Jambo Online. Yes, sasa imekuwa kuna minongono mingi ambayo imeendelea kwamba kuna changamoto ambayo ni ya kifamilia kati ya familia ya Khadija Kopa, kwa maana familia ya kina Zuchu, pamoja na familia ya bibie Sandra kwa maana familia ya Diamond Platnumz. Lakini kama ambavyo Maimartha ameweza kufanya interview na Khadija Kopa, ameweza kufahamisha kwamba kitu pekee ambacho aliweza kumsanua ni kwamba changamoto kubwa iliyopo ni kwa upande wa Esma Platnumz pamoja na Sandra mwenyewe ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz, ambao ndio haswa wanakuwa na mashaka mashaka juu ya ukaribu wa mtoto wao pamoja na mtoto wake kwa maana ya Zuchu. Lakini kitu ambacho yeye amekisanua ni kwamba anakihisi kwa asilimia zote ni zile tetesi za bidada kuitwa AALIYAH ambaye alionekana kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz hata katika kipindi ambacho Zuchu alikuwa na ujauzito. Sasa hilo ndilo ambalo amelisema kwamba hakuna shida kati ya Simba pamoja na Zuchu, isipokuwa tu shida ipo kati ya mama yake na Simba pamoja na dada yake ambaye ni Esma Platnumz. Sasa wewe binafsi kama shabiki una maoni gani juu ya kile ambacho kinaendelea kutokea katika familia hii ya masuperstar? Tuandikie kwenye comment section ili tuweze kupatana nao katika video ijayo, lakini pia tisha zaidi kwa kubonyeza tu neno subscribe.